السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد القيوم من الأزل إلى الأبد، خلق الإنسان في كبد وقدر الأرزاق ولم ينس أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية والظاهر بلا استظهار والباطن بلا استتار، قدرته قادرة قوية وإرادته نافذة على جميع البرية. إن أسعد شخص فبفضله، وإن أشقاه فبعدله، يحكم على الجميع العاصي والمطيع، ولا معقب لحكمه إذا حكم، ولا محاسب له إذا أعطى أو حرم، فهو صاحب الملك والملكوت والعزة والجبروت، كل شيء طوع إرادته وكلهم رغم إشارته، كما قال في كتابه المكنون: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يضيع عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، صلوا على الحبيب الهادي، تزودوا فإن خير الزاد. إن رمتم التقريب والتكريم صلوا عليه وسلموا تسليما. تواضعا كد ركب البعير والخيل والبغال والحمير، لما البعير جاءه ولاذا قال الذين كفروا إن هذا. اللهم صل وسلم عليك سيدي يا رسول الله. إخوة الإيمان والإسلام, ndugu wapenzi wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tuko katika masiku matukufu, siku ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipa daraja ya juu. Imekaribia ibadatul hajj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale aliwapa uwezo, wengine washaenda, wengine wako njiani, na wale ambao kwamba hakuwapa uwezo, tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awawezeshe mara ijayo. Ibadatul hajj ina masomo mingi, kuna durus na ibar nyingi zinapatikana katika haji. Miongoni mwa durus zinazopatikana katika ibadatul hajj ni wahdatul umma, umoja wa umma.
Wanapokusanyikana mahujaji kwa mamilioni sehemu moja, wakawa wako pamoja, wafanya kitu kimoja, basi inaonesha wahdatul umma alislamia, umoja wa umma huu wa Kiislamu. Na huu umoja pia ni maudhui pana. Mimi nitashika darsi hii ya umoja, lakini kwa janib ambayo kwamba ni annafa lilghair. Katika sampuli za umoja wa kibinadamu, umoja wa Kiislamu ni kunufaisha wenzako. Ikhwata al-imani wal-Islam, annafa hii kunufaisha, maulama watuambia ni taqa, ni nguvu ambayo kwamba yapatikana ndani ya kila mwanadamu kimaumbile. Mwanadamu alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake tayari kuna kitu chaitwa nafa, kunufaisha. Yani inapotokea mtu ambaye kwamba hanufaishi, basi huyu huwa ni shadh, yuko kinyume na maumbile. Lakini maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu ni kwa kila mwanadamu ana nafa ndani yake, isipokuwa kitu kinachohitajika ni tahwil, mabadiliko kutoka kuwa ni taka ila haraka, kutoka kuwa ni taka iko ndani mwako iwe ni haraka utaifanya ionekane, matunda yake yaonekane katika mujtama. Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ash-Shihab katika musnadi yake, asema khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye kwamba ananufaisha watu zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim atuambia katika suratul Asr, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Wal asr, Mwenyezi Mungu anaapa na wakati wa alasiri. Wal asr innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko ndani ya hasara. Innal insana, angalia taabiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema innal insana la khasir, mwanadamu ni mtu ambaye kwamba yuko ana hasara ama amehasirika. La, asema innal insana lafi, yuko ndani. Fi ambayo ina maana dharfia kwa wenye lugha, yuko ndani, kama kusema almau fil kasi, maji yako ndani ya kikombe. Kwa hivyo mwanadamu ni kana kwamba ile hasara ni chombo, yeye yumo ndani yake. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Sasa mambo ambayo kwamba yatamtoa mwanadamu katika ile hasara ni mambo gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutajia mambo manne. Illa alladhina amanu, jambo la kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amilu salihati, na wakafanya wema. Watawasau bilhaqi, wakahusiana mema ya haki. Watawasau bisabri, na wakahusiana sabr. Ukiangalia haya mambo manne utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegawanya nusu binusu. Mambo mawili ya kwanza ni yako wewe mwenyewe, wewe na nafsi yako. Masala ya iman na kufanya wema ni wewe na nafsi yako, lakini wasia bilhaqi na wasia bisabri ni manufaa kwa wengine. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia nusu ya kuokoka kwako kutokamana na hasara ni kunufaisha wengine. Ndio pale Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu anhu alipoisoma ile aya inayosema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mumekuwa ni umma bora uliotolewa kwa watu. Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu atuambia maana yake ni khairun nasi linnasi, ni watu bora ambao wanakuwa ni wabora kwa watu. Ubora unaopatikana katika umma ni kuwa watakuwa wabora kwa wenzao, yani manufaa Yao hayatakuwa kwa wao peke yao, yatakuwa yanatoka yanakwenda kwa wengine. Ikhwata al-imani wal-Islam, al-Imam Abu Hanifa radhiyallahu anhu, maarufu, moja katika maimamu wakubwa wale wanne. Al-Imam Abu Hanifa alikuwa ni tajir, mfanyaji biashara. Safari moja aliagizia samli. Ile samli ilikuwa ni kubwa kiasi kikubwa. Ilipofika ile samli, akakuta ndani yake kuna panya, si mmoja si wawili, wamekufa ndani yake. Na panya akiwa amefariki huwa tayari ashanajisisha, kwa sababu ni najis. Al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu alipoiona ile samli na panya ndani yake, aliamrisha imwagwe. Wale matajiri wenzake wakashangaa, ya Imam, sheria imekuruhusu bidhaa inapokuwa ni mbaya, ina illa, waweza kuiregesha kwa mtu akakupa badili yake nyingine. Lakini muangalie al-Imam Abu Hanifa, nadhari yake ilikuwa ni wapi? Amwambia, lau nitairegesha nitastafidi mimi, nitarudishiwa haki yangu, lakini huyu bwana atakwenda kuwatoa wale panya, alafu ile samli aenda akawauzie wengine. Ile samli ikienda kuuziwa wengine, watakuwa wanakula chakula kilichopikwa na najis. Angalia nadhari yake Al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu. Haikuwa muhimu kwake mada, maslahi yake mwenyewe, la, angalia manufaa ya wengine. Waislamu watakwenda kuuziwa kitu ni najis na ni makosa, kwa hivyo mwaga samli. Al-Imam As-Sariyu Saqati katika As-Salafu Salih radhiallahu anhu asema, makathtu 30 sanatan astaghfirullaha min annani qultu yawman alhamdulillah, nimekaa miaka 30 namuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kitu gani? Asema min annani qultu yawman alhamdulillah, kwa sababu siku moja nilisema alhamdulillah. Ukiyasikiza haya maneno kama hujajua sababu, waweza kumkufurisha As-Sariyu Saqati. Vipi? Vipi mtu aseme alhamdulillah alafu alete istighfar miaka 30? Muislamu atakana alete alhamdulillah kila siku. Wewe leo waleta mara moja alafu kwa miaka 30 ulete istighfar kwa sababu kusema alhamdulillah. Lakini angalia sababu ilikuwa ni nini, ndio utajua hikma. Al-Imam Sariyu Saqati, kisa kimetolewa katika kitabu Siyar A'lam an-Nubala cha Al-Imam Adh-Dhahabi. Asema Al-Imam As-Sariyu Saqati radhiyallahu anhu alikuwa na duka sokoni. Siku moja kukawaka moto sokoni, na yeye kwa bahati nzuri ama mbaya alikuwa hayuko pale sokoni, duka amelifunga, amekwenda kwa kazi zake fulani. Alipopata habari kuwa soko limewaka moto, ataka kutamin, ataka kutuliza moyo wake, vipi duka langu laendeleaje huko? Akatoka mbio aelekea sokoni kuangalia mali yake. Alipofika njiani akakutana na bwana mmoja, akamwambia, ya Imam, abshir abshir ya Sari, chukua bishara nzuri ewe Sari. Amwambia, inna dukkanaka kad naja, duka lako limeokoka, halijachomeka. Sari Sakati kimaumbile ya kibinadamu aliposikia vile akasema alhamdulillah, alhamdulillah, nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu, duka langu halikuungua, sijapata hasara. Asema baadaye nilipokuja kukaa nikatafakari, leo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu duka langu halijaungua, lakini kuna Waislamu wenzangu mali yao yameungua, wamepata hasara, kuna walokufa, kuna walochomeka. Akahisi ni makosa ile kusema alhamdulillah, kuangalia maslahi yake peke yake. Angalia mpaka katika hisia zake mwenyewe, yani kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwokolea mali yake, akaona ni makosa kwa sababu hakuangalia wenzake. Hawa ndio salaful umma, hizi ndio akhlaq za mu'minun. Leo ziko wapi tabia kama hizi? Mtu ukiwa hunufaiki na jambo hulifanya. Ndio mujtamaa wetu ulivyokuwa sahihi.
Jambo ukijua matunda yake sitoyapata, basi mimi silifanyi. Wapiga mahesabu kwanza, nitapata matunda yake ama sipati? Ukijua jambo hili litachukua muda mpaka kuwa, basi silifanyi, mimi sitoliwahi. Si nadharia sawa. Abu Darda radhiallahu anhu katika masahaba wakubwa, safari moja ameonekana akipanda mti. Akaja bwana akamwambia, ya Abu Darda, ushakuwa mtu mzima, waupanda huu mti ambao utachukua miaka mingi, pengine usipate matunda yake. Angalia jibu lililomtoka Abu Darda radhiallahu anhu, sahaba katika masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambie yule bwana, ma alayya an yakuna li ajruha wa yaakula minha ghairi, hainidhuru mimi maadamu nitapata ujira wake, hata kama mwingine ndio atakayekula. Hakuangalia matunda atakayoyala kutoka na ule mti, ameangalia ujira ambao kwamba ataupata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio ulikuwa mwendo wa salafu salih na sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi leo ni kinyume. Sisi tuangalia madiyat, nitapata kitu katika hili jambo. Huangalii thawabu utakazopata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huangalii maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika Sahih Muslim, man istataa an yanfaa akhahu falyaf'al, yule ambaye kwamba aweza kumnufaisha ndugu yake afanye. Mafunzo haya tuyapeleka wapi leo? Badili ya kumiza, leo badili ya kupanda, ndo mwanzo tuharibu. Kuna kisa kimoja kinatolewa na ashabu siyar na walioandika katika tarikh, wasema kuna mfalme mmoja katika muluku Kisra alikuwa akipita njiani. Yule mfalme katika zile jaulati zake akampata mtu mzima mzee sana anapanda mti. Ule mti hauwi mkubwa na kutoa matunda isipokuwa baada ya miaka 100. Mti wenyewe watoa matunda baada ya miaka 100. Yule mfalme akamwangalia yule mzee akamwambia, ajaban li amrika ayuha alajuz, washangaza mzee. Mzee amuuliza, nashangaza na kitu gani? Amwambia, araka taghrisu shajaratan la tunbitu illa ba'da 100 sana, na kuona wapanda mti ambao hautotoa matunda isipokuwa baada ya miaka 100. Wakad balaghta min al-umri itiya, ushafika uzeeni tena ushakuwa mkongwe, na huu mti utatoa matunda, yani amali yako ndefu sana. Yule mzee alikuwa ni katika watu waliopewa hikma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira. Akamwangalia yule mfalme akamwambia, aslah Allahu sha'naka ayuha al-malik, gharasa man kana qablana faakalna wa nahnu naghrisu liyakula man ba'dana, wale waliokuwa kabla yetu walipanda, ndo sisi tukaja tukala tukapata ziko tayari, na sisi leo twapanda ili watakaokuja baada yetu nao wapate kula. Sasa hii mantiq iko wapi? Hii qaida iko wapi? Gharasa man kana qablana faakalna, sisi hatukuja tukapanda ndio tukasubiri matunda yakawa tayari tukala. Sasa tujiulize, wangapi katika sisi tushapanda? Na kupanda si lazima kupanda mti, jambo lolote kulianzisha la kheri. Yule mfalme aliposikia lile jibu lilivyotamu akamwambia ahsant. Na ilikuwa ada ya mfalme anapomwambia mtu ahsant, yule bwana hupewa dirham 1000. Wale maaskari wake wakachukua dirham 1000 wakampatia yule bwana. Yule mzee akabakia kucheka, amwambia ajaban li amrika ayuha almalik, washangaza ewe malik. Sasa alikuwa ambaye amekuwa yuwashangaza ni mfalme. Amwambia ajaban li amrika ayuha almalik, istabta'ta thamarata shajarati waqad athmara fi lhali alfan min ad-darahim, wewe umeweka mbali matunda ya mti wangu, umesema utakuja baada ya miaka 100 sitowahi, na angalia kwa hii dakika moja tayari nishapata matunda yake 1000 dirham hii hapo shanipa.
Akafurahishwa tena yule Malik na jawabu, akamwambia ahsant, ada ni ile ile, akapewa 1000 nyingine. Yule mzee akarudi tena kusema, akamwambia ajaban li amrika ya ayuha almalik araka tastabtiu thamarata shajarati wakad athmara fi lhali marrataini. We sasa hivi ulikuwa wasema itachelewa kutoa matunda, sasa hii ishaleta matunda mara mbili kwa dakika moja tu. Yule Malik akamwambia tena ahsant mara ya tatu, akapewa 1000 ya tatu. Baada ya kutoa zile pesa, aliwageukia maaskari wake akawaambia imdhu bina falau makathna indahu lam yakfihi ma fi khazainina, tuondokeni hapa twenzetuni, leo tutabakia hapa basi huyu bwana hazitomtosha zile zilizoko katika khazain zetu. Yani atabakia kusema maneno ya hikma, mimi nitabakia kumwambia ahsan, atapewa 1000, mwisho zitaisha, tutakuwa hatuna cha kumpa. Gharadh, lengo katika kisa, gharasa man kana qablana faakalna wa nahnu naghrisu liyakula man ba'dana. Hebu tujiulizeni hii kaida, hii mantik imekwenda wapi? Kwa nini sisi tuko kinyume? Leo mtu akipata ndo mwanzo twakunja sura, twasikia vibaya, hatuna raha. Kwa nini? Fulani amfungukiwa. Leo mtu akikosa ndo mwanzo twasikia raha, bana ameharibikiwa yule. Kwa nini twenda kinyume? Tuiacha wapi mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama? Mtume ambaye kwamba atuambia lau kutasimama kiyama, wa fi yadi ahadikum fasila, lau kutakuwa kukaribia kusimama kiyama na mkononi mwa mmoja wenu ana mbolea, ana mti mdogo aweza kuupanda, basi aupande kwa simama kiyama. Asema naam, madamu una uwezo wa kuupanda upande. Awamiri za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hizi ziko wapi? Nafa wanadamu maadamu wako katika uhai lazima kupatikane nafa kati yao. Mimi ninufaishe mwingine na mwingine aninufaishe mimi, amnufaishe na mwenzake, na namna hii ndo Abul Ala al-Ma'arri akatuambia, annasu linnasi min badwin wa hadiratin ba'dhun li ba'dhin wa in lam yash'uru khadamu. Watu ni kwa watu wenzao, sawa akiwa ni vijijini ama ni mijini. Ba'dhun li ba'dhin wa in lam yash'uru khadamu, wengine kwa wengine, wengine ni watumwa kwa wengine, hata kama hawatohisi. Leo mimi najua una mahitaji fulani na kufanyia, na mahitaji si lazima madiyat, si lazima mapeni, ama uchukue mtu simu umpe mtu, ama uchukue kitu chochote, la, hata katika ihsas, hata katika maanawiyat. Hii manufaa kuna sampuli mbili, kuna manufaa madi na kuna manufaa maanawi. Leo umempata mtu amekosea, mrekebishe. Waweza kunufaisha watu, si lazima uwe na kitu. Waweza kunufaisha watu kwa khuluq, kwa kalima kizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaituambia katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari katika sahihi yake, asema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Hakusema khairukum man taallama alqur'ana akasimama. Khairukum, mbora wenu ni yupi? Man taallama alqur'ana, ni yule ambaye kwamba atajifundisha Qur'ani alafu akaina ilmu yake. La, waallamahu, lazima ile manufaa yatoke nje. Waallamahu, na akawasomesha wengine. Ndio naona sampuli hii katika hadithi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ziko nyingi. Utapata asema khairul ashabi khairuhum li ashabi, khairul jirani khairuhum li jirani. Sampuli nyingi. Hata katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari pia asema kullu ma'rufin sadaqa, katika kutupa himma ya kunufaishana, kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo jema unalolifanya ni sadaqa. Atuambia mshairi, annasu binnasi ma dama alhayatu bihim was'adu la shakka taratun wa hibatu. Annasu binnasi ma dama alhayatu bihim was'adu la shakka taratun wa hibatu wa afdalu nnasi baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatu la tamna'anna yada alma'rufi an ahadin ma dumta muqtadiran fas'adu taratun. Kad mata aqwamun wama matat makarimuhum wa asha aqwamun wa hum fi nnasi amwat. Annasu binnas, watu ni kwa watu, kunufaishana, huyu amnufaishe huyu na huyu amnufaishe huyu. Madama alhayatu bihim, madamu wako hai katika dunia hii. Wasadu la shakka taratun wa hibatu, furaha haipatikani daima. Leo kuwa na uwezo si kila siku utakuwa na uwezo. Leo wewe unao, kesho huna. Sasa pale unapokuwa nao ukamsaidia mwingine, na wewe kesho ukiwa huna utasaidiwa. Alafu atuambia wa afdalu nnasi baina alwara, mtu mbora kati ya watu, rajulun, ni mtu ambaye kwamba tukdha ala yadihi linnasi hajatun, hukidhiwa kutokamana na mkono wake haja za watu, yani watu waja kwake akawakidhia haja zao. Mwisho atuambia kad mata aqwamun, kuna watu wamefariki, wama matat makarimuhum, ukarimu wao haujafariki. Watu bado wakumbuka zile khairati zao. Wangapi leo walioanzisha na bado wakumbukwa? Ikiwa hawa wa dunia tu kina Wangari wampata shuhura kwa sababu gani ulimwenguni? Kwa sababu ya ule mpango wa kupanda miti. Sasa ikiwa huyu amepata hii suma duniawia, leo ikiwa wewe gharadhi yako ni ujra kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuhitajia akhira, yatakikana ufanye namna gani? Kad mata aqwamun wama matat makarimuhum wa asha aqwamun wa hum fi nnasi amwatu, wengine wamekufa, wengine wako hai, lakini mbele za watu ni kama maiti, hawana manufaa yoyote, wako tu katika mujtama, hakuna manufaa yoyote yanayopatikana kutoka kwao. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal islam, mu'min atakikana awe kama mvua, mvua yenye kunyesha kila wakati, mvua yenye kuzunguka, mvua ambayo kwamba haijulikani mwanzo wa kheri yake ni upi wala mwisho wake ni upi. Unaleta kheri kila unapoenda, na siku zote usisubiri shukrani kutoka kwa yoyote, fanya uende zako. Siku zote fanya ile aya ambayo kwamba inasema inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, ndio kitu kikubwa kitakachokupa nguvu ya kufanya kheri na kunufaisha wenzako. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, ahadi Mwenyezi Mungu ashaichukua. Sisi hatupotezi ujira wa yule ambaye kwamba anafanya amali nzuri. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajali min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.